Na wewe malaya wa mtaa. Yaani we bwana, kama sehemu zako za sisi ungekuwa mtaa sasa una penseli tupu. Kila unayemuona unafanya kazi ya msongoza kwa kumsongoza, unajiita malaya hapo na habari wewe malaya CD.
Mpe huyo.
Boxer yenyewe kufua huwezi. Boxer ina okoko. Na mwaka huu umepatikana. Yaani leo tutakudhalilisha hadi kope.
Maana kwanza ningeuze vizuri, maana kwanza sikuoni. Baba ana haya huyu. Sura ndefu za pilipilitoni. Umalaya tu kuoga ndo
Bora kuoga.
Ndo kwanza tunaanza.
Yaani subirini kwanza, mimi ninunue muziki. Naona muziki ni wenu wa mdogo.
Chukua dada, chukua.
Chukua. Haya. Au ehe. Maana wewe kila siku unahifadhiwa na wanawake, kila siku unahifadhiwa na wanawake. Hivyo kweli mwanaume kweli umekamilika wewe? Uswahili tunao
na tunatamba nao.
Alafu ile t-shirt ile, si ulikuja ya shemegi? Sijui mimi maisha yangu. Mdogo wangu kaji, yani kwanza mimi yani kwanza yule mdogo wangu ningejua kama yani ndio jana lenyewe hili shenzi. Kwanza aka kiatu si huna, umeshaomba. Yaani wewe mwanaume wewe ole wako niko tena mdogo wangu. Kwanza umetembea na kimwaji, umetembea na pili. Pia vile takidia leo umetembea naye. Yaani wachafua mtoto tugombanisha tu wewe.
Umetembea na kidia?
Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenye. Kusutana na umbe hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu ya
Vipi? Mbona kuitana itana pembeni? Kulikoni?
Mzee, mbona unanitisha? Mimi nimekuja kwa wema gengeni kwako. Eh? Mwenyekiti vipi mwenyekiti wangu? Mwenyekiti wa katibu kata wa wilaya ya kata amekataa katakata kukata miti ya kata, na yeyote atakayetaka cha moto atakipata.
Wajumbe sio watu, sio kuweka nao mazoea mazoea, hata kama jambo limeshapita.
Bwana ndugu yangu, familia, kama nilivyosema, chochote nitakachokisikia, chochote kinachokuhusu, kitakachoenda tofauti, mimi siwezi kulaza damu na kuletea mazima. Siongezi maji wala nini, naleta kama kilivyo.
Ni jambo gani ambalo limekuleta umeshindwa kuvumilia mpaka unaita hapa pembeni pembeni na sio kwenye biashara yangu?
Una kifua mheshimiwa?
Unasemaje?
Yaani kifua cha kustahimili vitu. Nikikupa kitu unakaa nacho unakipiga hapa, alafu unaishi nacho, unacho.
Mimi kifua ninacho, yaani mimi kama zizu tu, naweka hapa nashusha chini kama
Sijajua kwenye hili kama unaweza ukawa Zidane, sije ukawa kama Abdikasim Babi, alishinda goli moja tu taifa, hajashinda tena.
Sasa utazungumza au utazunguka zunguka mbuyu?
Familia hapa nazungumzia mkeo. Shaanza kukunja uso. Unaona, unaanza kunikunjia uso familia. Unaona?
Linahusiana na mke wangu? Kivipi yani? Unajua mimi nimeshasema mtu yoyote ambaye anacheza na mke wangu ni sawasawa anacheza na mimi. Haya, kulikoni au kuna nini ambacho umekisikia au umekipata umekuja kwangu kuniambia?
Sasa hapa mkeo ndo anacheza, yaani yeye ndo anaucheza huu mchezo. Sasa sijajua yeye ndo Zidane unayejizungumzia wewe, yaani vululu vululu baba.
We Kicheko.
Vipi?
Unajua nini lugha ya kipindi? Hapa nimemkimbia bosi, iwa yuko kwenye shughuli, meneja mzee Ali leo kaja. Kwa hapa nimekimbia ili niende kwenye shughuli, maana inanihusu sana hii shughuli.
Hapa ninavyokuambia nimetoka huko kwenye shughuli. Shughuli tushamaliza. Yaani leo tumefanya shengesha, tumeleta kizaizai, Tila tumemchamba, tumechamba mpaka makaburi ya kwao. Mbaya zaidi, huyo Tuli baada ya kusikia tu Kidia katembea na Tila, basi tumbo chali. Tumejua kucheka bwana Kicheko. Yaani ukuwepo, lakini malaika yako ndugu yangu alikuwepo.
Hii free delivery nyingine, ila tuachane na hayo. Hii shughuli mimi ilikuwa inanihusu, alafu mimi ndo nilohusika kwa asilimia 100%. Yaani majina yote niliandika mimi nikampelekea Mozi. Kwa nini mimi kaniacha? Kwa nini? Hili limeniumiza sana, nimeumia.
Kicheko, kumbe ndio unaandika majina? Kwanza kuna mbeo ndio umeandika mpaka jina langu. Hai we baba mbea wewe. We baba unalana kama unavyojifanyaga Kicheko. Awe nimekuvulia kofia. Mtazame kwanza. Yaani hata uswaibu una. Ah, kishenzi mkubwa eh. Yaani mbea wewe. Hebu nipishe mimi.
Kwa hiyo yule kamoko nisukumiza singi, na ndio maana hana nyama, na ndio maana huna nyama. Muone vile kichuzi kibaya, kipindi kibaya, muone. Ndio maana kakukataa, muone vile. Hili limeniumiza sana.
Mkeo analisasambua familia, mkeo anakata uno. Usinikunjie uso, mimi naongea tu. Mkeo analikata uno, analimwaga uno. Kuna watu yuko nao, mama yangu wakina Kisonoko. Kisonoko ni waovyo, yani kajiunga na kundi la wanawake Waswahili. Mimi najua mkeo sio Mswahili hivyo, ila sasa hivi amekuwa hivyo. Oh, yani kawa Mswahili kwisha.
Mke wangu alimwaga uno hadharani? Umemwona wapi? Na alikuwa na nani? Yaani yeye vitu vyangu baada ya kuvimwaga ndani kwenye 6 kwa 6 anavimwaga hadharani. Sehemu gani hapo?
Baba, kama alitoi 6 kwa 6 ndani kwako, 8 kwa 8 anatoa mtaani huko huko, tena anaukata. Oya, familia mkeo anaukata hivyo. Hey. Nimemwona huko mtaani huko, wameenda kumsuta Tila, yani wamekaa nako Kiswahili wamekusanyana kibao. Katikati nikamkuta na mkeo. Na wote walioenda kumsuta ule bwana. Sinikunjie hapo. Inavyosemekana, lakini sijui kweli, sijui sio kweli, 99.99% ndwe wote. He, ametembea nao. Nywe ndiyo familia. Ila sijui sasa kwa mkeo, ila ndo hivyo.
Asante kwa taarifa. Lakini siku nyingine unapoleta taarifa za mke wangu, punguza sauti, punguza kamdomo, leta taarifa kwa stara. Tumeelewana?
Sawa. Sawa familia, usinikunjie uso, nitagongwa na gari familia. Tala, basi.
Narabuku babake chizwe.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushirike na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu, Mola hukumu hali genge letu, machafu yao wanayafa genge letu, kila siku tu yale yale genge letu, uonda nyegenge genge letu.
Bika huyo nimemkuta.
Hujamkuta. We nani unayemuulizia?
Mimi ndo mme wake halali wa ndoa na Kidia.
Oh, kumbe shemeji.
Mimi huyu shemeji Nsamboi. Kwenye ukoo wenu wote hajapatikana kama mimi. Toto la Mama Zula, unanionaje? Mimi naitwa Narabuku, ni mkwewe. Wewe nani?
Mimi naitwa Muna.
Muna, Muna. Umetokea wapi?
Nimetokea huko Zanzibar.
Oh.
Kumbe wewe ndio mtoto wa kaka yake Makame ambaye anaishi Zanzibar.
Ehe, ndo mie haswa.
Umefanya nini hapa kwenye miguu?
Vikuku.
Vikuku? Yaani wenzako wakitoka Zanzibar wanakuja hata na ubuyu wa Babu Isa, wewe umekuja na vikuku vya miguu. Hizo ni akili matope. Wenzako wanafuga kuku kwenye mabanda, wewe unafuga kwenye miguu. Samaki chapati wewe. Narabuku. Bibi Kauya akifika hapa mwambie nilifika.
Sikiliza mdada mrembo, sitaki nikupoteze sana muda wako. Kwa majina naitwa Prince, kijana mwenye akili nyingi, nguvu kidogo tu. Bila kupoteza muda, hebu chukua kifaro huyu kwanza. Hiyo utaweka vocha.
Umesema unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Prince.
Oh, Prince. Sasa nisikilize. Napenda wanaume walionyooka. Mwanaume mwenye mkono mrefu. Sasampa zinahitajika. Sijui unanielewa? Mtu baili baili sio vitu vyangu. Si umeniona mwenyewe nilivyo, yani kuanzia nywele mpaka mavazi. Kitoto cha 2000 mwenyewe nang'aa. Sina shombovu.
Ndiyo nimekuona. Tena mtoto umependeza swa.
Sasa nisikilize. Nikikupigia simu yangu moja tu, nikiwa na shida yangu yoyote, inabidi uimalize hapo hapo. Na usipofanya hivyo, mwanzo kumwacha mtu sio shida zangu. Yaani nakuacha mapema. Nadhani tumeelewana.
Kwenye swala hilo tu wala haina shida. Hapo ndo utakapogundua kwa nini nimeitwa Prince. Kijana mwenye akili nyingi, nguvu kidogo tu. Nisikupotezee muda mtoto mzuri. Ninaweza nikakupa mawasiliano yangu tukawasiliana.
Namba tu.
Haya ndo mambo sasa. Na kwa changamoto yoyote ile itakayokupata, usisite kunipigia simu. Sawa dada mzuri?
Haya Mr. Prince. Bye.
Sawa.
Huyu kamtaka yule, yule kamkataa, mara akaenda kwa yule, mbona ni balaa. Aiye. Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msee. Ushirikina umetawala, haiwezi masihara, ukizingua mahala mbona utafunga
Kulikoni? Mbona unapita hapa kwangu kama upajui?
Yaani hapa nipo wangu wangu, yaani niko hopeless, hopeless, sielewi yani. Mke wangu kashanivuruga huko nyumbani.
Amekuvuruga na nini huyo mkeo?
Nimesikia kwamba mke wangu yupo na wanawake wenzie wanalisasambua, wanalimwaga uno hadharani. We kuweza kuvumilia? Yaani vitu vya kunikatikia mimi sita kwa sita kaenda kuvikatika kwa watu, ai imeniuma.
Sasa mimi mbona hizo habari sijasikia? Kwanza wote tisa, mimi nishai kukuambia baby, shida zote au mawazo yako uje kwangu. Sasa mbona unahangaika hivyo?
Mke anauma.
Kwa hiyo mimi
Hmm?
Mimi
Wewe pia nauma.
Tuachane na hayo. Kwani mimi mke wako amenizidi nini?
Eh?
Mkeo amenizidi nini? Hmm? Basi nisikilize. Twende ndani nikakupe utamu wako. Jojo yake. Nikakupe utamu wake, raha za dunia. Kama kicheko anavyoniita Jojo utamu. Kwani wewe upende?
Nini?
Unapenda eh?
Sana, mtoto wa Mama Zula. Vitu hivyo napenda sana.
Ah, basi sawa. Subiria hapa nimwage maji uchome ndani, okay?
Eh?
Mm.
Mm?
Basi ni ndani.
Wasakunako watuoni?
Kwani wewe unaogopa?
Sophie kenge yote yule.
Ah.
Twende nikajipigie vitu vyangu.
Basi sawa baba, choma ndani.
Nichome?
Nikajipigie vitu vyangu yani. Napenda mtoto wa Mama Zula, napenda.
Genge, genge, genge letu. Usutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale uonda nyegenge